Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Poa poa, inakuwaje?
Poa ndugu yangu.
Poa fresh.
Hongereni kwa kumaliza salama ligi, lakini pia poleni kwa pengine mmemaliza ligi tofauti na ile mipango ambayo mlikuwa mmeipanga hapo mwanzoni. Pengine mtuambie ulikuwa ni msimu wa aina gani kwa upande wako?
Ya, ulikuwa ni msimu mzuri kwetu na pia ulikuwa sio msimu mbaya kwa sababu tumeweza kuisaidia timu yetu kwa mpaka hapa tulipofikia. Nadhani nafasi ambayo tumeipoteza hiyo ya pili, sidhani kama itakuwa ni ndani ya malengo yetu, ipo nje ya malengo, lakini kila kitu ni mipango ya Mungu. Sisi tuliweza kufanya juhudi zetu, lakini pia Mungu amepanga sisi tuwe nafasi hiyo. Pengine kuna kitu kikubwa zaidi kinakuja mbele yetu.
Ndio.
Yeah.
Umejiunga katikati ya msimu, lakini ilikuwa ni kipindi cha kiasi gani kwako, na pengine mwalimu alikuwa anakuambia nini zaidi kipindi hicho?
Ya, mwalimu anafanya kazi yake kama mwalimu, na sisi ni wajibu wetu sisi kufuata yale ambayo mwalimu anataka tuyafuate. Kikubwa ni kuendelea kuamini katika nafasi, kuamini kwamba kila kitu kinawezekana ukijituma.
Ndio.
Yeah.
Kuna wachezaji wengi sana ambao umewakuta ambao wanafanya vizuri zaidi katika kikosi cha Simba. Pengine mchezaji yupi ambaye alikuwa anakuhusia mengi msimu mzima huu?
Ya, ni wengi, malegend wote napata nafasi ya kuongea nao na kila mtu anakupa kitu ambacho ukikifanyia kazi unahisi kabisa ni sahihi.
Ndio.
Yeah.
Mnaingia msimu ujao, mnaelekea, unawaambia nini mashabiki zako? Wategemee nini kutoka kwenu hasa kwako?
Ya, waendelee tu kutusupport kwa sababu hii ndio timu yao. Sisi tunawategemea wao, support yao, na naamini tutakuwa bora zaidi katika msimu unaoanza.
Ndio.
Yeah.
Shukrani.
Asante.